Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jambo hili alizungumza katika hadithi akasema, la yakhluwanna rajulun bimraa illa wa kana ash-shaytanu thalithahuma. Hii hadithi ya Mtume ina describe, inaeleza, inadhihirisha vipi moja katika njia za kukaribia tendo la zina, akae mwanamke na mwanamume katika sehemu faragha, chemba wamekaa wanadiscuss. Bwana Mtume anasema hawakai katika sehemu ile isipokuwa shetani baina ya wawili wale anakuja na kuwa watatu, na mahala popote atakapokuwepo shaitani hapo hapako salama. Lazima kutatokea karitha, lazima kutatokea tragedy, zitatokea maafa. Kwa hiyo shetani kuwepo kwa watu wawili kunaleta matatizo makubwa. Kisha tukaambiwa tena, la tahlu bilmar'ati wa in kunta tuhaffizuha alquran alkarim, usikae chemba na mwanamke hata kama unamhifadhisha Quran alkarim. Saidina Umar ibn Abdul Aziz, hata kama unamsomesha anakwambia usikae chemba, ukamvuta kwambia njoo wewe mwanafunzi wewe kidogo, na unaona unafahamu, unataka kufundishwa peke yako, wengine ukawacha huko, ukamwingiza sehemu mko wewe na mwanafunzi wako tu. Kama unafanya hivyo, acha, msomeshe mbele ya wenzake wote, watu wako kitu kimoja, wako pamoja, kusiwe na chemba, kusiwe na khalwa bainakuma. Ilikaulizwa swali, walau kanat almar'atu, japokuwa mwanamke yule mu'minatan qanitatan taqiyatan salihatan, hata kama mwanamke unayekaa naye pembeni ni mwema, usikae naye chemba. Ingekuwa mwanamke yule tunamjua mtaani, mwanamke hana haya, hana adabu, labda anataka yeye wanaume, ukahisi kwamba huyu huwezi kukaa naye chemba kwa atakwambia maneno. Je, kama ni msalihina, mwanamke mwema, mwanamke kajifunga vizuri, mwanamke kadha, huyu pia kukasema wa in kanat almar'atu Maryam ummul Masih, hata kama mwanamke huyo unayekaa naye chemba pamoja ni Maryam mama yake Sayyidina Isa alayhi salam. Je, kuna zaidi ya Maryam Ummul Masih? Maryam ni almar'atu alwahida allati dhukirat fi alquran alkarim. Fungua Quran kuanzia ukurasa wa mwanzo mpaka wa mwisho, hulikuti jina la mwanamke yoyote, utalikuta jina la mama Maryam.